Taarifa ambayo inauma sana.
Kabisa.
Inauma. Imefikia hatua sasa hivi Yanga wanaenda mpaka kambini wanaondoka na mchezaji. Hii ni aibu kubwa na fedheha kubwa. Wewe unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Mtu katambulishwa ndani ya Simba. Haikutosha. Mabwana wameenda kambini wamemuua saa 5 usiku wameondoka naye. Maana yake hiyo kambi haiko salama. Sasa hivi mimi ninachofanya ni kufunga sasa kuiombea Simba. Sasa hivi ni maombi tu.
Sasa hivi ni maombi tu.
Sasa imefikia level mtu kweli anaenda kambini anaondoka na mchezaji na kawaida kabisa. Unaona kwamba kuna shida kubwa.
Kwa mwalimu amechukuliwa kambini pale.
Wanajeshi wamelala hata wameondoka nao wameondoka naye. Ndio Simba ilipofikia sasa hivi hapa. Simba inahitaji sindano. Vidonge wanapotumia sasa hivi Simba hatuwezi kupona. Na sindano yenyewe ni Crystapen. Inabidi ipigwe kwa sekunde. Bila hivyo Simba haitapona.
Kwa viongozi wameonyesha udhaifu mkubwa.
Bwana, umenielewa? Simba inahitaji sindano kali. Bila sindano Simba itapotea mazima. Leo kama imefikia hatua mpaka watu wanaingia kwenye kambi wanaondoka na mchezaji akiwa ametambulishwa. Ni level gani wewe unataka zaidi hapo?
Semekana hamkulipa pesa.
Wewe unaelewa? Ni pesa si pesa. Level tuliofikia sasa hivi ni level ya maombi tu. Tumwachie Mungu aamue.
Simba inahitaji
maombi basi. Sasa kama mtu anatolewa kwenye kambi kweli anaondoka. Na injinia anakuambia vilivyofikia, hizo ni tamaa, stopisha. Alipofikia sasa hivi hizo ni tamaa.
Tamaa zipi?
Sasa wewe una watu wana mafisharafa unao. Watu vinyozi wamekuja kutoka Afrika unao. Unamtaka tena na mwalimu. Haya kesho anasema nataka ni basi anabeba.
Wewe unamwambia nini injinia?
Wewe unaelewa? Kesho hawa mabwana hali waliofikia. Kama umeondoka na mwalimu kambini saa 5 usiku. Mimi hata basi haiko salama.
Una wasiwasi mchungaji. Injinia sasa anatisha.
Mimi ni wa TFF. Injinia na kesi kule. Ile kipindi kile ya Juma Zahabu. Nimewambia kama inawezekana huyu mumfungie.
Wafungie injinia.
Tupumzike, hii hali sio nzuri.
Injinia.
Hii ni fedheha kwa klabu kubwa kama Simba na watu wapo. Hii ni fedheha kubwa sana. Wana Simba tunaonekana kama hatupo. Kwa mtu anamchukua mchezaji ndani ya kambi anaondoka naye.
Injinia anawanyima amani.
Hii nini? Hii nini? Wanamharibia biashara mpaka Jairut sasa.
Afungiwe injinia.
Wanamharibia biashara mpaka ya jezi sasa. Sasa kama mwalimu mpaka anachukuliwa ndani ya kambi kuna kitu kitobaki tena.
Kwa atalibasi
Na alitambulishwa. Tumeona kwenye skrini pale wenzetu yule pale. Wewe huyu ameenda Afrika. Na wale wajanja wale mabwana. Wanamtambulisha siku ambayo kesho kuna tukio kubwa. Ili mpoteane.
Wanawapoteza.
Sasa mpoteane.
Injinia ni mjanja kweli kweli.
Sasa mimi kuna swali moja. Simba naipambaje mimi? Nataka nipambe, naipambeje?
Unadumbia.
Na naipambeje? Wewe ni uzi, kinacho niuzi mimi. Na kitu ambacho kimenikasirisha kitendo cha kuchukuliwa mtu akiwa kambini.
Hizi ni sifa.
Ni kama ni jeshi. Jeshi inabidi livunjwe. Hakuna jeshi tena.
Kama ni jeshi
ilivunjwe. Sasa watu wamelala, mtu anambeba mtu anaondoka naye. Kuna walinzi tena?
Wanajiamulia mambo.
Hakuna walinzi tena. Hawa mabwana na sasa basi wanaweza kuondoka naye hata kesho.
Una wasiwasi.
Sasa kama umeingia mpaka nyumbani kwa mke wako kuna kazi tena. Ndio yale nafikia mtu anatembea na mke wako unaenda kumsihi. Baba, kaka, mwache mke wangu.
Kwa mchungaji hili
Tulia, mwache mke wangu na kuomba, niache mke wangu. Kwa sababu inaonekana jamaa wana kila kitu.
Kwa sasa mtumie busara tu kuongea na engineer Hersi.
Sio busara. Kinachoniuma mimi, Simba hawapo.
Wapo.
Wale Simba wako wapi? Mtu mpaka anaondoka. Sasa kama mtu katambulishwa yuko kambini kwa ajili ya mechi, watu wamemuua saa 5 usiku. Wakati basi wako salama.
Una wasiwasi mchungaji kwenye hili sasa. Na wachezaji wengine pengine hawako salama.
Sio wao tu. Sasa hivi ya injinia anapenda sifa kwa sababu zile ni sifa. Na mimi kuanzia leo nimefunga. Mungu mechi ya kesho aamue mwenyewe yeye mwenyewe.
Umeshapoteza imani.
Mungu aamue yeye kama yeye. Kama Mungu anatusaidia wewe upande wote atusaidie tu. Kama inatokea Dumbia akapanda kichwa, goli kafungwa Diarra, Mungu atusaidie kesho. Lakini tukisema kimikakati, Yanga ametuacha.
Kama mnafungwa kesho na hiki ambacho kimetokea Selemani Mwalimu kuchukuliwa kambini, nini kinakwenda kutokea mitaa ya Msimbazi?
Faisal kesho anatambulisha Simba. Simeelewa? Nisikize maneno yangu mimi. Faisal kesho anatafuta Simba, anatambulishwa. Inawezekana leo siku ya kesho. Lakini mimi sio za Faisal. Issue mtu kuchukuliwa kambini.
Umeshindwa kuonesha ukubwa wewe.
Bado hujanielewa bado. Faisal kweli atatambulishwa Simba. Ni mchezaji mkubwa, watatikisika. Lakini kitendo cha mtu kuondoka kambini mpaka saa 5 usiku watu wanambeba, anaenda kwenye kambi nyingine.
Ili mwatikise.
Jeshi aliko salama tena.
Kwa hiki anachokifanya engineer unakitafsiri kama nini?
Si mafia tu. Huu ni mafia. Ni umafia anafanya.
Ni sifa.
Na ni mtu ambaye riziki. Na hizi ni sifa. Wewe una wachezaji kibao, vinyozi unao. Si nani unao. Huyu wa nini tena unatafuta unamfuata nini? Kwa hiyo mimi nakwambia engineer, ulipofikia sasa hivi pumzika. Kwa sababu mkiendelea kumchekea atabeba na wengine tena. Hii jana ni fedheha kwa klabu kubwa kama Simba. Fedheha kubwa. Hivi nikwambie utajitetea kwa lipi?
Amewadhalilisha.
Nikwambie utajitetea lipi? Yaani tufanye hivi. Sisi mchezaji katambulishwa Yanga. Tumemtambulisha Yanga, tumemtambulisha mchezaji. Umeelewa? Alafu sisi tunaenda kumchukua Yanga kambini tunamleta huku. Wewe vi Yanga ifedheki.
Yanga lazima ifedheke.
Ndio kilichofanyika jana. Jana ni aibu.
Kwa viongozi wameonyesha madhaifu, viongozi wa Simba.
Watajua wenyewe, lakini wao wenyewe wajipime. Hii sio sawa. Wanataka nini wana Simba? Miaka 5 tumekosa ubingwa. Tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Bado sasa hivi watu wanaingia maungoni tena.
Nani wewe anaingia?
Wewe bado unielewi bwana wewe.
Nani anaingia
Wewe pesa yako unielewi. Nasema hivi, tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Nisikize kwa makini hapo.
Mara 6.
Yanga amebeba ubingwa na wao target zao ni miaka 10 back to back. Wewe msikie yule bwana anakwambia, yule bwana yule nani yule? Yule bosi yule.
GSM.
Eti yeye siku hizi kodi yake ni moja tu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa hapo anaondoka. Ile kauli wewe unaweza kuchukulia kawaida. Ile kauli kwa watu wa rohoni, ile kauli ni mbaya. Watu wa rohoni kama sisi, ile kauli sio nzuri. Ili uivunje ile kauli. Ili uivunje ile kauli. Na wewe Simba uanze kusema hivi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba bingwa. Umevunja ile kauli. Sasa nyinyi masana mnachekelea, hey, Yanga anabeba. Bado miaka 4 Yanga afikisha target yake miaka 10.
Bado?
Miaka 4.
Unaona hilo likitimia?
Sasa kama mara 6 katimiza hii atashindaje mara 4? Mtu sasa hivi ameingia maungoni. Maungoni, anaingia maungoni, anabeba mchezaji na mtu anaona kawaida.
Neno lako sasa kwa engineer, neno lako lolote lile kwa engineer Hersi.
Atadili na Mungu mwenyewe.
Wewe huna la kumwambia.
Mimi nitasema nini? Mimi nakuomba tu. Mimi sasa hivi ni mwendo wa maombi tu. Na kuanzia leo nimefunga. Mechi ya kesho Mungu aingilie mwenyewe kati. Mungu awe upande wetu kesho tushinde. Kwa vyovyote vile tushinde kesho.
Kama mnapigwa si mtagawanyika kwa kweli mchungaji.
Nasema hivi, Mungu naye yupo. Mungu naye ni mtetezi. Kesho ataisaidia Simba itashinda. Mungu atasimama upande wetu kesho, Simba apate ushindi.
Lakini kwa uhalisia hali ya kawaida
Nakwambia hivi, tumemwachia Mungu. Umsikii mtu ambaye amemwachia Mungu. Au nani kupiga kibao?
Hapana.
Tumemwachia Mungu bwana, wewe vipi?
Mungu kumbe.
Tumemwachia Mungu bwana. Mimi sasa nimemwachia Mungu na nimefunga kuanzia leo. Mungu atatusaidia kesho, atakuwa upande wetu tu.